Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhu amesema, suila nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayul kasbil afdal, ni chumo gani lililokuwa bora? Chumo la aina gani ambalo mtu akichuma hilo litakuwa ni bora, ni zuri? Qala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, amalu rajulu biyadihi, ni mtu kufanya kazi kwa mikono yake. Ikiwa mtu amefanya jambo kwa mikono yake, basi hilo ndilo linalokuwa chumo la bora. Wa kullu ba'in mabrur, na kila mauzo, kila biashara iliyokuwa na ukweli, iliyokuwa haina uongo, iliyokuwa haina dhulma, iliyokuwa haina riba, biashara ambayo mtu ataifanya katika njia ambazo ni za halali, ni za kupendeza, ni za sawa, hayo ndiyo machumo ambayo mwanadamu anatakiwa ayafanye. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha jinsi gani ambavyo Uislamu unatufundisha namna ya mtu kufanya biashara, namna ya mtu kufanya kazi. Anayefanya kazi kwa mikono yake akachuma kwa jasho lake, hili ndilo chumo lililokuwa bora. Anayefanya biashara afanye biashara ya sawa, isiyokuwa ya dhulma, isiyokuwa na riba, isiyokuwa na uongo, isiyokuwa na mambo ya kinyume. Uache mtu mambo ya utapeli, ya ulaghai, ya kunyang'anya watu, hapo utakuwa unaingia katika chumo lililokuwa bora. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuchuma chumo lililokuwa bora. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.